Ili kukabiliana na uvamizi wa nzige ambao wamevamia kaunti mbalimbali kwa wimbi la pili mwaka huu. Msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna anatangaza kuwa ndege zitatumika kunyunyuzia nzige hawa dawa na vilevile kudhibiti hali hii katika kaunti 9 kama anavyoarifu Mwangi Maina.
Msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna ametangaza kuwa taifa linapitia awamu ya pili ya uvamizi wa nzige ulioanza tarehe 9 mwezi Novemba mwaka huu. Kaunti zilizoathirika kwenye awamu hii zikiwemo ni Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit, Kitui, Lamu, Taita Taveta, Kilifi na Tana River.
We are experiencing a second wave of locust invasion that has attacked the country from May this year. Now, this second wave of locust invasion, again, like the first one, came from neighboring countries, and you're all aware about the situation in our neighboring countries, which indeed is proving to be a problem in as far as containing these locusts are concerned. We in our country are very active in terms of fighting them. Perhaps some of the neighboring countries may not be as active because of some challenges that they're facing.
Kanali Oguna akisema kuwa uvamizi huu unatishia kapu la chakula cha taifa na iwapo hali hii haitadhibitiwa basi huenda taifa likakabiliwa na hali ngumu ya kumudu uzalishaji chakula.
Been very lucky as a country. When the first wave did hit us, it came in at a time when we had just completed harvesting, and therefore the impact then was very minimal. Indeed, even right now, most of the areas that have been affected have also just completed their harvesting season, and therefore that's why you don't hear a lot of hue and cry in as far as this invasion is concerned.
Hata hivyo, msemaji wa serikali ametangaza baadhi ya mikakati ambayo serikali imechukua kukabiliana na janga hili, ikiwemo uzinduzi wa vituo viwili vipya na kurejesha vituo 6 kwenye kaunti za kaskazini mashariki na kaunti ya Lamu. Vituo hivi vinatumika kufuatilia uvamizi wa nzige hawa. Vilevile, serikali inatumia ndege kunyunyizia dawa na kufuatilia nzige hawa kando na mikakati mingine.
Have sufficient amount of pesticide, and already 200,000 liters have been delivered to respective control bases. We also have a stock of about almost half a million liters of assorted pesticides. So all is well.
Ufanisi wa kukabiliana na nzige hawa unaendelezwa kwa ushirikiano na majeshi ya Kenya KDF, shirika la kukabiliana na nzige kanda ya Afrika Mashariki, shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS na mashirika mbalimbali.
I appreciate the support that they have been providing, and we urge them to continue doing so so that we can be able to contain locust invasion.
Huenda watu milioni 3 wakakabiliwa na baa la njaa iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa kukabiliana na uvamizi wa nzige hapa nchini, huku msemaji wa serikali akisema kuwa serikali inajitolea kwa udi na uvumba kukabiliana na janga la nzige. Mwangi Maina, Runinga ya TV47 kutoka ukumbi wa KICC jijini Nairobi.